Hili swala la hamahama lina ukakasi. Kwangu mimi lina ukakasi, na huu sio msimamo wa jana, mimi msimamo wa siku nyingi sana, kwamba hebu tuangalie ni kwa kiasi gani tunaimarisha demokrasia katika nchi yetu. Pengine umefika wakati, tumeenda kwa muda mrefu na mfumo wa vyama vingi, umefika wakati wa kupitia upya sheria zetu, tuone ni kwa kiasi gani zitalinda kura zilizopigwa na wananchi, kwa sababu kuna role ya chama lakini pia kuna role ya wapiga kura. Hatuwezi kupuuza tu role ya wapiga kura kwamba kwa sababu sisi ni chama cha siasa, nchi yetu ni vyama vya siasa, nchi yetu haina utaratibu wa mgombea binafsi, then wakishapiga kura haturudi kuwauliza, haturudi kuwaambia chochote, halafu tunaondoka. Halafu baadaye tunarudi kwao tena. Yani hii kitu mimi nadhani ina ukakasi. Najua haivunji sheria, lakini ina ukakasi, na kama ina ukakasi basi umefika wakati pengine vizuri tukatengeneza forum ya kupitia sheria zinazogovern mchezo kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa mfano ifike mahali pengine turuhusu mtu akihama ahame na ubunge wake, kwa sababu mwisho wa siku, au ahame na cheo chake alichonacho, kwa sababu chama ni sehemu ndogo ya jamii iliyompigia kura. Sasa balance ya nguvu ibaki na nani ni swala la mjadala, lakini kama nilivyosema hili swali linaweza likaua story nzima, lakini nachosema ni kwamba mimi nadhani hili jambo la kuhamahama lina ukakasi, na ukakasi wake ni sehemu moja tu, kwamba wapi nafasi ya wapiga kura ambao hawana vyama, wapiga kura ambao walimpigia mtu bila kujali vyama vyao, nafasi yao iko wapi? Hii ndio mimi sitaki kujadili sababu, kwa sababu ngumu kweli kwamba sababu ni hizo hizo nchi nzima, kutoka mbunge mpaka diwani mpaka mwenyekiti wa serikali ya kijiji, sababu inakuwa moja hiyo hiyo. Nikijadili hii nitakwenda mbali, lakini ninachotaka kusema ni kwamba mimi nadhani kama mchambuzi wa masuala ya siasa, umefika wakati wa kujadili nafasi ya wapiga kura ambao waliamua kutoka asubuhi na mapema kwenda kupiga kura bila kujali vyama vyao. Tuijadili nafasi yao katika maamuzi haya yanayoendelea. Sasa sababu za nani anahama na kwenda wapi, tukizijadili hatuwezi kuzimaliza, kwa sababu inawezekana watu wakawa na sababu tofauti na ambazo haziwezi kuzuilika na zinalindwa na katiba, kwa sababu katiba inalinda uamuzi wa kuhama kwenda chama chote, inalindwa na katiba. Mimi ninachozungumzia hapa, kama tukitaka kuwa fair kwenye mjadala huu, tujadili nafasi ya wapiga kura ambao waliamua kupiga kura bila kujali vyama vyao. Nafasi yao imeheshimiwa kwa kiasi gani, iko wapi na inalindwa.